Ya AD ndio nawaambia, na wakanipeleka Iraq, nikakaa Iraq, Iran, Kuwait, Peru, Afghanistan, hiyo yote hakuna mahali sijakanyanga. Lakini jeshi haikuwa imenipeleka mission, nilienda kabla saa ile wameanza. Nikafurahia Mungu sana. Kwa hivyo hiyo ndio nawaeleza, AD ni kitu ya maana sana. Na 75 mtie bidii sana. Wacha nirudie, kuna watu patron, Mungu akubariki sana na akusaidie sana na akuongezee miaka kama ile ilipewa Abrahamu. Jina nimesahau. Guswa na Mungu, hiyo ni Mungu mwenyewe. Akatuata ati watu to retire 28 years. Sio ni maajabu. Asante sana sio. Asante, nimeshukuru sana. Na uendelee namna hiyo. Na utatoka ukiwa CGS. Namna hiyo. Mungu anakulipa namna hiyo. Usifanye ati utaona Mungu na macho. Mungu na yako wanasimama na kukuelezea. Na vile nakuelezea utanipigia.
Kwa majina naitwa Anthony Wang'ombe Muhuri, na nikisimama hapa mbele yenu, kitu ya kwanza nawatambua wakubwa wote walio hapa. Jambo la kwanza niseme, mnafurahia kikosi inaitwa 75 Artillery Battalion. Na hiyo bendera vile mnaiona inapepea. I was the only NCO who raised that flag the first day. Hiyo bendera nilienda hapo baada ya kutoka Kamiti na tumekuwa recruited. Hata RCM alikuwa ndani. Mimi nilikuwa corporal. Kuanzia yeye mtu yote alikuwa anaitwa NCO. Tulipelekwa tukaanza refresher. Tulikuwa na yeye na Pius na wale wengine hawako hapa. Na mimi huwa na monitor sana ile chochote ambaye inaendelea katika 75 ambaye nataka kusikia jina iko juu. I'm very proud about it. So ya pili ni kusema ya kwamba Mungu alituachia jambo moja ama neno moja ambaye hatutumishi, ambaye alituambia pendaneni, na ni gumu sana kufulfill hiyo jambo ya kusema upende kila.
From the army to represent retirees in the advisory council, si ndio? So hiyo ndio kitu ambaye walituletea na sisi tukachukua na tukakuja kwa county, tukawa na Kitui County, tukawa na uchaguzi. Brigadier retired Kimanzi ambaye alikuwa artillery akawa ndio chairman ya county kwa veteran. General Kivunzi akawa patron yetu na mimi ndio secretary ya county. Mwenga tunatoka ukoo moja, naweza kusema clan. Vile Yesu aliambiwa wakati ya Bible, aliambiwa rudi kwa clan yako ukahesabiwe. Si Joseph aliambiwa hivyo? So huku kwetu tuna hesabu, tunaamini clan sana. So Mwenga ni mtu ya clan yake, na kwa hiyo clan I'm the chairman. Na kijana yake, although I don't know atakuja kuoneka. Wapi David? Hebu simama. Huyo kijana yake kwa clan yetu ndio mwandishi, ndio secretary yetu. So wakati nilisikia mnakuja hapa, ama wakubwa walisikia, wakasema although we don't know mnakuja namna gani, lakini kwa vile mnakuja kuona retiree, nikaambiwa nikuje na nilete sukari. Sisi tukienda tunaleta sukari. Mimi nilituma na hii sukari iko hapa bahasha, sasa itaongezeka kwa sio, si ndio? Sasa kwa ile ndizi nimeona mkibeba, sasa uweke sukari yetu hapa, iko 9000 from the retirees. Kwa sababu Wakubwa wangu waliniambia wewe enda wakilisha sisi, salimia watu ya 75 both serving and retired, na mimi nawasalimu kwa niaba ya Kitui County Military Veteran Chapter. Asanteni sana.
Mshendu sir, CO 75, senior officers, warrant officers, senior NCOs na askari wenzangu, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa salama? Nami niko salama. Mimi ni Colonel retired Paul Masaku ambaye ninatoka sehemu hii, na niseme kwamba RSM retired Mwenga is my father-in-law, kwa sababu my last born sister ameolewa kwa boma hii. Hapo tumeelewana? Na niseme kwamba mimi nilistaafu 2014, niko na karibu 11 years in retirement.
Warrant Officer 2 retired Robert Mwema, na vile umesikia mwenzangu amesema, I'm the chairman Difoka Kitui County, na ni jambo moja nimeshuhudia nzuri sana, sijawahi kushuhudia, na kama ni kulala leo, nitalala nikiwa nimefurahia sana kwa ajili ya kikosi changu ambaye ni kikosi ambaye niliingia mwaka wa 1984, tukaingia na tukapewa ile tunaita relay baton na kina Wang'ombe, na RSM yetu alikuwa ndio mzee mnaona pale, Owen Mwenga na wengine wengi sana, na wakatuchukua vizuri sana. Na RSM hapa alikuwa kijana yangu ya mkono, nikafunza yeye kazi vizuri na tukasonga mbele. That's why he was a very disciplined soldier, na nilifurahia sana, and that is why yako RSM nafurahia sana. Kwa hivyo wakubwa wangu hapa, Afande Mchendo, tulikuwa na yeye huko na tukafanya mengi sana. By then mimi niliandikwa kama sportsman Embakasi Garrison, na nilikuwa na mwenzangu anaitwa Felix Mututa, mwingine mdogo hapo, na you a funny thing today. Nataka mtupatie 100 meters hapa tukimbie na yeye. Muone tutaenda step moja, tutakimbia hali moja na tutaenda kwa kamba kuvuka tukiwa pamoja. Why? Because kila jambo na wakati yake. Kwa hivyo nashukuru sana wale wenzangu ambaye wanifoka na nawasihi wale mko in service. I don't know whether all of you mko katika Ndifoka. Actually inasaidia sana sana sana. Wale wengine ni jambo la deaf miss. Hayo mambo mengine muangalie sana, inasaidia sana. Mimi niko na ushuhuda wa kitu inaitwa deaf miss. My wife was sick recently and I could not manage to pay 1.4, but deaf miss ilinilipia 1.4, na akazidi na ugonjwa akalipa ingine almost half m, na yote walilipa. Kwa hivyo nawasihi muendelee kujiunga na mambo ambayo itawasaidia mkija nyumbani. I'm talking to those who are in service. Na wale wengine tuko kwa tuliretire, tujiunge na vikundi kama hizo Difoka, Rito, zingine 75 material, iwe ili tuwe pamoja na tutasaidika kabisa. Mahali tumekaa leo na tukafurahia ni kwa ajili ya kuungana pamoja, ile neno lilisemwa ya upendo, ya upendo. Kwa hivyo nashukuru nyinyi wote, na nitapeana habari kwamba mlifika na tukafanya mambo mazuri sana. God bless you all of you. Wakubwa wangu, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuja Wale uniformed tuwe pamoja.
Veterans, we don't register them. They are not registered. And they are complaining. Tukienda kwa Defoka, they are not members and they don't qualify. Tukienda kwa pensioners, they are not discussed because they are not there. It counts to be disciplined. It counts to stand with the law. It is not long. Tumeserve like me, nimeenda tu miaka 33 and some few months, na ni kidogo tu. Although mimi ninajua hii maisha yetu ya kijeshi ama maisha imegawa mara tatu. Tulikuwa shule from 1 to 20 na then from 20 to miaka ingine 37, 40 ukaserve jeshi, and then you have another remaining years kama that hivi. Yaani hiyo ya jeshi ndio mingi. So we need to get together, we need to be together, we need to join each and every other group ambayo inatusaidia kesho. Ili tukisimama, tunasimama tukijua tuna wenzetu wako nyuma. I want to welcome Senior Officer Samakao.
All protocols observed. Kwa jina lazima nimesikia mimi naitwa Kanali Mtanikano Makau, retired officer wa 75 kutoka huko 1991. That is when we left FTC, then we tukaambiwa sasa endeni kwa vikosi. Niseme ya kwamba leo ni siku ya furaha sana kwa vile sisi zote tumekusanyika hapa kwa RSM wetu, kwa sababu mimi wakati nilitoka FTC nilienda nikakuta RSM ndiye alikuwa amechukua hapo hiyo kikosi ya 75, na current commander saa hii General Tarus yeye alikuwa in charge yetu. So wakati nimeingia kwa hii mboma nimeongea na RSM sana, na akaniambia ako na furaha sana kwa sababu amesikia vile officers wake wameendelea vizuri. Na maybe kwa Brigadier Mushendo, I think RSM wamesahau wakati tumeingia kwa nyumba yake pale, ameniambia na mimi naweza ongea na General Tonje namna gani? I think amesahau kukuambia hiyo. Akasema akiongea na General Tonje atasikia maisha yake iko sawa sawa kabisa. Na kwa sababu najua you can facilitate that, utawalink up ili mzee aweze kuongea na General Tonje amwambie yale alikuwa anataka kumweleza. Niseme hapa iko wazee tumechapa kazi nao sana hapa, ha? Hapa huko Kacheliba, si wako hapa? Hebu nione mikono Kachie, eh? Si mnakumbuka milima yetu huko, eh? That is where you are still standing strong. Au namna gani? Niseme leo ni siku ya furaha. Kama iko Madaraka Day ile ni ya leo, kwa sababu ya tumekuja kuwa na upendo, kuonyesha upendo wetu kwa mzee RSM yetu Mwenga. Niseme ya kwamba sio bahati.
Na ndio sababu ulielezwa love your neighbor. Huwezi niliajiriwa kazi ya jeshi 1977 July 16 nikiwa na 25 years. Nilikuta RSM Mwenga akiwa sergeant major. Nilikuta yeye akiwa sergeant major instructor TSM,
Sana. Kale na watu sana.
kwa TSM Metro I think, tukiwa Gilgil. So mambo hii unaona hii vile inaenda, tumetoka mbali na ninamuelewa, na nikianza kupeana story ya RSM Mwenga utashangaa. Nyumba alikuwa anaishi Camp David, alinitafuta, nilirudi kwa hiyo nyumba, nikapewa na jeshi, nikarudi mahali alikuwa anaishi. Wakati nilikuwa promoted kupata rank ya sergeant major, RSM Mwenga alinitafuta hanioni, na ninatakikana wakano huyu alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina, Muluya Okwaro. Na mimi nimejifungia kwa siko kuota, sababu nimemaliza kazi ya troop.
Mpaka the following day ananiambia hata niweka ndani sababu mimi sitaki kuvaa madaraka. You see, Pius Mutara hapa alikuwa instructor yangu. Na nimesikia miaka yake, tumezaliwa mwaka moja. Nikukuta akiwa senior person kwa military. So tumepitia mengi na RCM ngapi, na alikuwa ananiita vile ulisikia Kipruto, mimi nilibariki yeye kitambo sana RCM like now. Aliniambia ng'ombe utakuja kuwa BSM nikiwa kopro. Huyu kulingana na bidii yake ya kazi ya RCM, mimi niliangalia huyu kijana nikaangalia, nikaona huyu atakuja kwenda mbali. Alikuwa mtu ya bidii, na vile umesikia Mungu, hapana ngojea Mungu ati umuone na macho, anafanya miujiza. Saa hii yako wapi? Hapa combination yangu na brigade commander ilikuwa inaogopewa kwa kazi. True or false? True or false? We have uplifted so many soldiers. We are very merciful, but very strict. But people had been calling us very harsh. Huh? But we are not harsh. Is a shida. Afande sio mimi nakueleza. Askari hata kama ametoka pass, kama amekuja na shida pana sema umetoka nyumbani. Itaisha tu, hata pea siku 10. Itaisha tu, amalize hiyo shida and your unit will be very clean. Hiyo ndio ilikuwa siri yetu na hatujawahi kutambulia mtu. Jambo ingine, sisi tuliretire na tulikaa kama tulitokea mtu mlango ya nyuma. Nobody knew tumeenda retirement. Mimi na RCM tulikuwa tumesaliwa mwaka mmoja. Hatukuongea na askari. The CEO ambaye alikuwa huko, washa ni washa tu, hakukuwa nataka sisi sijui kuona sisi hapa ni nini. Hatukusema kwa heri kwa kikosi. Hata nakutanaga na watu wengine wananiuliza kwa sababu mwili yangu ni kidogo. Kwani wewe bado uko school of artillery? Naambia he, miaka 20 naelekea. Bado mimi naonekana niko na uwezo ya kurudi kwa kazi. Kwa hivyo jambo hiyo ni mzuri, mnapea ma BSM wale wana retire nafasi ya ongea na askari, wakajua ya kwamba already wamewachana na wameenda kwa uzuri. Ndio hata kama iko mmoja alikuwa na deni ya huyu aweze kufanya nini? Aweze kulipa. So hiyo kitu mimi niliona hapo haiendelei vizuri, na kwa sababu tumekutana na mko hapa ni vizuri. Mimi sina mambo mengine ya kusema, nimeshukuru sana. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuwa kwa such occasion. Wamekuwa wakifanya nini, sikukuwa napata habari, lakini senior Mtoji hapa alinipigia simu, nikamwambia siwezi kataa, nikamwambia kwanza nitumie hiyo WhatsApp nini majina hiyo ndio niangalie. Nikakuta yule mtu wako hapo mkubwa, combination yangu ikiingiana ni mzuri sana. Thank you.
Thank you, thank you so much. Nafikiri tumesikia hayo. Now tungependa kusikia mengi kutoka kwa wenzetu, kutoka kwa the whole team around. I know kila mtu ako na jambo la kusema, lakini because of time tutapunguza wanenaji, na sasa tunaenda tukimaliza, but sitasahau ku recognize the presence of wale watu walitujoin. Nimeona Owen Joseph Masako serving, nimeona retired Otu Mbuvi, nimeona retired Otu Mwange, jina tunaita Mwange, Mwange, correct, Mwange, na driver wa Kibunja, wale mlimsikia. I've also seen one Obadia Kakula Mudhini. Yes. Na mention wale watu wa other units ambao wametujoin. Joel, Otu Joel Wambua from Memorial, Sergeant Josephat Zingili, Saku na Pastor David Joshua Mutinda is just about. Hatukuwa na ladies wa zamani. Zamani hatukuwa tumeandikiwa ladies kutoka huku, so msishangae hakuna retired. I'm not introducing officers. Mkiangalia kuna kitu mnaruka. That is not my job. The villagers, the neighbors of Mzee Mwenga, wale wamejenga karibu na yeye hapa, wengine ni watu ya boma lake pia. Tunashukuru kwa nyinyi kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Chief ndo Chief, tutakupea nafasi kwa sababu watu wakiingia kwa area yako you have to recognize wako. Na wewe ndio unapeleka vitu vya madaraka hapa. Very positive. So chief, nafikiri ujitayarishe ukuje kabla sijapatia wakubwa nafasi. Ya kwamba there is nothing to fear when you come home, that you should prepare mapema. Kuna kitu tulikuwa tunafunzwa na I believe it is still there, ilikuwa inaitwa POT, where you have to believe firstly you are what? A citizen of this country. And then thirdly you have the soldiery sin. Wewe ni askari. And then from there, what was the third one? Yeah? Professionalism. You train and be a professional in what you do. I know we had what we call trades. Kwa hivyo, kwa trade yako, you professionalize and be an expert. You are the only person who can show what should be done and when it should be done. Then thirdly, fourth, before we came to your mambo ya resettlement and all that, there was the fourth one. Yeah? Traditional and cultural values, where you have to respect what other people do. Eh? Ukikuja huku Ukambani ukikuta tunakula muthokoi, usiseme mimi nakulanga mchele. Siku hiyo kula nini? Kula muthokoi because you respect us. Ukikuta tunavaanga nguo upande moja na ingine hakuna, tunavaanga namna hiyo. Eh? Mkubwa hapo hapa wamekaa miaka mingi wakivaa shuka mpaka wafike huko Kiondo. Wengine walifunzwa kuvaa trouser wakati wamekuja army. Lakini that is their what? Their tradition. Walivaanga namna hiyo. So and then from there we go to resettlement. Kuna mtu amesema ya kwamba uanze kuweka akiba yako saa hizi so that ukiondoka then utakuwa na kakitu. Let me tell you, wale tuko na watoto saa hii, tuko na watoto ambao wameondoka kwa nyumba, hakuna mengi tunaongojea watuletee. Na wewe nataka ukumbuke ni mara ngapi unatuma credit kwa baba yako, mama yako, wewe very few times. Ni mara ngapi unaenda kumtembelea kwa mwaka? Very few days. Kwa hivyo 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 ndio hivyo itakuwa hata kwako, kwa hao wenye uko na wao. Utakuwa ukiuliza, la, kwani hamkujangi kuniona, mbona hamtumi wajukuu? Ni vile ulikuwa hata wewe unafanya. It recycles up. So prepare yourself for tomorrow. Stand up with your two feet and do something, because when you come home, that is where you shall come. Tumepanda miti, onyesha ya kwamba tunahitaji kivuli, wewe nawe enda panda miti kwako. Hivyo ndio umesema. So wacha.
Sumbi, Senior Assistant Chief wa hii area inaitwa Kangi Sub Location, iko Kakiani Location. Kakiani Location iko Mutonguni Division huku Kitui West. Niko na salamu ya chief wetu Ndoo na SCC, wale walikuwa wanaitwa ndio wa hapa Mutonguni, wamenituma nije nimkaribishe hapa na nimungojee. Wako na sherehe mahali panaitwa Katutu huko Kenya, na wanaendelea huko, na wakaniambia nikifika hapa sasa chief na ndio nimsalimia si, na tumeona kitu ya ajabu sana.
Sesi Mateta, retired warrant officer 2. Nimefanya 72, sorry, nimefanya 22 years nikiwa chini ya O1 Mwenga. Kutoka hapo nikaenda School of Artillery, nikatoka nikiwa Wing Sergeant Major, Attack and Command, QMSI. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Ni mwanzo, tuangalie mbele tutafika wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni mzuri sana kwa kumsifu yeye kwa sababu ndiye ametufanya tukae vile tulivyo. Mimi naitwa Philip Chule Musyoka kutoka Lower Yatta, Kitui County. Lower Yatta Sub County, Kitui County. Na nilitoka nikiwa senior sergeant. Nimefanya miaka nimefanya 31 years na 128 days. Thank you.
Kwa majina naitwa retired Warrant Officer 2 Joshua Kilonzo. Mimi nafikiri ndio mtu wa kwanza, askari wa kwanza kupostiwa 75 after 82 kutoka college. Wale tulikuta Mwenga akiwa Warrant Officer 2, akiwa yeye ndio acting RCM. Kwa hivyo niko na historia kwa hiyo kikosi. Okay, nimekaa kwa hiyo kikosi. Mara ya mwisho mkubwa wa batoni akanipatia wote, akaenda Lieutenant General Tarusi akakuja akanipost National Defence College. Nimeretire nikiwa National Defence College as a CSM. Kwetu yani si hapa karibu, ni mbali. Mimi ni kama wale wametoka Nairobi, lakini huyu mzee tulifanya kazi na yeye.
Bwana asifiwe. Pia nashukuru kila mmoja. Majina ni Patrick Taraia, Kajiado County, Loitoktok sub location, sub county.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama tumekatazwa kuongea, mimi nitaongea sababu one thing, wale watu wote the familiar faces naona hapa ni wale watu tumefanya nao, si ni kweli? And I am the youngest kwa hii retirees. Kama iko mwingine ako ni, I am the youngest because niliretire nikiwa sergeant. Hao wengine nasikia ni O2, O1, sijui nini. Tuko na brigade commander, tuko na mabobadia na mkubwa makao. So nashukuru sana kusudi nimesema niongee. I was one of the firebrands kwa hii platform na nimekuwa nikichangamsha nyinyi, si ni kweli? But the reason is nimesema love is a kindness that the bride can see. Upendo, si ndio? Nimefanya Mwega aone leo, si ni kweli? Nimefanya aone sababu hata anasikia, anacheka. Ukiuliza history labda hakuwa anaongea, lakini saa hii anaongea na sauti na anafanya nini? Na anacheka. Kusudi tumekuja kumtembelea active service na wale tumeretire na tumeleta hiyo upendo mbele ya Mungu, si ni kweli? Let me tell you one thing, ni Psalms 133. Mtu aende ajisomee hiyo ujue venye inasema. Na kitu ningesema ni kushukuru our former brigade commander, our CO 75, RCM ni noti yangu. Tumefanya, tumechemshwa, iko siada. Huyu ndiye alikuwa ananiandika charge throughout, but kidogo tu, the only thing I know, wakati tuliingia na hawa noti yangu huyo kina Taraya namba 61 na kina Gitonga hapa, this RCM ndiye aliintroduce kitu inaitwa other ranks officers interacting, si ni kweli? Mnaijua hiyo? Tukaanza kukunywa naye tusoda hapo village Kose bar, tukiwa na huyu Mtogoria hapa na wengine, tukakunywa kunywa pombe, tukaona kumbe askari anaanza karibia one, na ni hiyo wakati mtu alikuwa anasikia one anatoroka, si ni kweli? Then from there wakati tulianza kuinteract, tukawa na our brigade commander, he was by then alikuwa adjutant na akawa BC, si ni kweli? Tukaanza kutoka naye nje tukienda naye, ile ilikuwa zamani ati officer anaenda kukaa huko kwa kichaka, yeye anasema hapana, kujeni mkae wapi? Tunakaa naye tunakula meza moja uishia. They are the team that introduced in the armed forces what we call other ranks and officers interaction, na hiyo inaitwa cohesion.
That is the word that was brought, tukaigiana na tukawa tunashikana. Si ni kweli? Na sasa ndio mnaona Armed Forces ama the KDF fraternity imekuwa na umoja kwa sababu ya nini? Siwezi sahau Saa Makau, I was his driver, ataninunulia soda nikitoka hapa. Barikiweni sana.
Pastor wetu anaitwa Steven Musumbi Mukuku. Mukuku Musumbi. Warrant officer alikuwa amesimama hapa. Mwange simama tu, ulikuwa wa 75 zamani 1983. Huyo naye anaitwa
Kutoka Migwani.
Ngonga Dickson, anatoka kule area moja Nguta. Mudhi, jina ya kwanza Benjamin Mudhi anatoka Katutu, mahali tunaenda kupita tukirudi. Alikuwa Eni non-effective. Huyo ni Hotu Mutungi. He was the latest chief clerk in 75. The latest, nasikia tangu anaishi ni Wayata, kwake ni Yata. Huyo ni Josephat Mutie Muroka. Mutie Muroka was in 75, miaka ya 90s. Alikuwa kule 90s akatoka akamalizia engineers, naye pia anatoka Yata. Felix Katumba Mututa kwake ni Katutu vile vile, alikuwa na nyinyi 75 miaka ya nyuma. Huyu anaitwa Joseph Maitha. Joseph Maitha was the driver of 1111 MTO, mpaka MTO. Tom wako kuona vizuri? Oh yes, hakwenda kule nyuma. Kule nyuma kuna nani? Watu walikuwa wametujoin. Karibu sana. Sikukuwa nimekusii. Haya.
Joseph Githinji Mwangi, PTI, Nyandarua County.
Yes. Yes, Joseph Githinji Mwangi. We call him Mwangi PM PTI.
Yeah.
Yes, Michael. The tallest Michael Njagi Kinyua, Kinyua Njagi from Embu. Na pia ni ukirudi utampata. Huyo anaitwa Stanley Mwenda Baikaraba. Baikaraba ni from Meru. Yes, alitoka akiwa amebadia kitambo zamani. Huyo anaitwa Peter Gitonga Mugira
Naitwa Peter Gitonga Mugira, nashukuru Mungu.
from,
Nimekaa jeshi kwa miaka mingi nikiwa mgonjwa mgongo.
yes. Yes.
Nikafanyiwa operation, nikaitwa Gitonga Mgongo.
Tukakuita Mgongo. Yes.
Nikafanyiwa operation 2016 na daktari alikuwa anasema sitapona, lakini nikapona.
Yes. Lakini sasa ushapona. Yes.
Nashukuru Mungu, hata mzee akapona.
Tutakurudisha uende ukasimame tena kwa sababu sasa umesimama. George Murega Ibui. Mutheru kutoka Meru Kianjai kwa ile Kamulima. John Kurgat.
Mimi nakuja hapo. Mimi ni mtu ya mbali.
John Kurgat ameomba kuja hapa kwa sababu amefanya bidii sana, ametoka Bomet ya Mount Kenya na akawachana naye ndio akuje hapa.
Mimi mtu ya mbali. Timu, timu. Ai, timu. Ah, timu. Sabatano timu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Pombakia Kurgat, retire. Nilitire we. Usikie mtu we enda kiti huko. Sababu mtu ya mbali kutoka wapi afande sio kuja kupita hapo, niko hapo. Naambia sio huwa na nini anakata sasa anapita. Na hapo hapo soti. Mimi natoka mahali naitwa Bomet County. Sasa nimekuja hapa sababu ya baba yetu RSM Mwenga, patron na watu wa 75. Nimetoka huko mahali naitwa Bomet. Mahali mnasikia saa zingine iko maneno maneno kidogo kidogo, lakini si sana, tunapenda watu. Kwa upendo wangu wote nimechukua nafasi tangu jana, nilitoka huko nyumbani mapema, nikaja iko vijana, nikasema nitakuja kwa kijana wangu hapo mahali kina Taraya wamenikuta.
Nikapigiwa hapo, nikasema nitalala kwa kitanda sababu ana nini hapo Mount Kenya ni that point. Mimi naona kama unaniona wewe, kaa huko chini kidogo. Niko na historia ya 75 iko kwanza nawasalimia wakubwa wote, amjambo wote, wote, wakubwa wangu wote, hawa ni wadosi wangu wote, hata hawa sawa ng'ombe huyu ndio alinichunga. Kuna patro ambayo tangu niingie 70, uningoje, mimi naona kama unataka
Endelea.
tangu niingie 75 1985 kuna patro ambayo mtaona hii saa tukashikana mkono, alafu baba yetu Mwenga tukakamata hiyo kikosi. Hata wakati alienda, mimi nililia patro, mimi nililia nikasema, si kwa nini angekuwa mkubwa hapa na endelea apewe hiyo nini mpaka hata afike mahali. Patroni yangu yeye ndio najua na ataongea saa hii. Basi nimesema sababu tunaenda mpaka kwa kina RM wetu, papa yetu, lazima mpaka nini. Kuna watu wangu wa 75 hapa kina Msumbi, watu wa 8 tafadhali muamuke ni 8 peke yake, 8 8, sawa ng'ombe, where are you?
Yes, please. Mimi niliishia headquarter PSM.
Hata patro hii ndio alishikilia hii patro mpaka anakuwa mkubwa mpaka akaenda. Thank you so much. Thank you so much our RSM. Wewe utapona. Mimi ndio ni yule kijana alikuwa anacheza cheza mpira Mnandi. Sasa mimi najua umekaribia. One last word. Yule mtu alianza hii maneno tunamshukuru. Mungu amefanya vema kwa hii kikosi ya 75. Ametuletea maamuzi. Hata afande nilitoka kama unaingia, hata huyo afande labda madam Silvo nini afande Kibuta RSM, mshikilie kazi namna hiyo. Si umeona vile tuko na umoja, hata kama tumeenda nyumbani. Nimekuja hapa nilikuwa nafikiri nitakuta watu wako wamemwagia nini kwa nywele, wengine wako na viatu, kumbe watu ni kama ni sawa fresh. Kwa hivyo utanipatia baadaye. Kwa hivyo mama yetu, Mungu akubariki, Mungu akubariki na huyo baba yetu. Ni asante. Nikifika huko nyumbani niwasalimia salama salama.
Wasalimie
Watu wa 75 wote nawatakia kila la heri, na mfanye kazi vile tulifanya wale watu, na muige mfano yetu.
Yes. Sorry.
Asante
I know watu wengine wako na
watu wa kijiji hii area, ninawashukuru.
asante.
Ninawashukuru. Tuko na upendo na hii mzee, sababu tumetoka Kisii ni wapi kwanza?
Mbali.
Kisii ni huko wakina afande huyu afande sio wetu.
Yes, good. Ninajua watu wengine wako na sababu za kutaka kuongea sana.
Asante sana.
Kidogo, yeah. So tulifanya kazi mingi sana na nashukuru nyinyi wote kwa sababu ninaona hata Ben Mutoria, unajua Ben Mutoria tulikosana siku moja kwa ofisi, akanitupia makaratasi, mimi afadhali niende. Nikamwambia hakuna. Nikasema huyu mtu ana hajui hii battery. Nikamwambia wewe nitakufunza style ya hii ba. Nikamkaanga hapo. Yeye ndio karani
Alitoa the first ile kitu General Kianga aliita Red Book. Huyu ndio alitengeneza, na nilimwambia atafanya. Tukafanya naye, ilikuwa 3 weeks tunatengeneza nini nini, the first Red Book ili originate kutoka 75. Na General Kianga akikuja kuvisit pale 75 akasema the same ipelekwe wapi? Pale kwa army. So mimi siku ya leo wale wamestaafu na wale wako kwa kikosi, pokea salamu za Brigadier Huria, yeye ndio komanda ya Artillery Brigade sasa. Haya, pokea salamu za commanding officer huyu. Samire yule yuko hapa ni Samire Ria, sio Ria, sio ya hiyo kikosi, anaitwa IG Onesa. Tunaita tumeishia jina moja, I ni Isaac, mtoto wa Abrahamu, mwana Mungu mwenye anapenda Mwenyezi Mungu. Timu timu. So ni wengi na pengine sitaweza kuwataja wote, lakini ni muhimu sana RSM ujue kwamba tunakupatia pole.
Zingine zinafichwa hapo ndani. Kwa nini? Kwa upendo. Kwa hivyo tuweke umoja, tuweke na hiyo upendo, na utaona Mungu ataendelea kutubariki. Mungu hutembea, hupitia tu katikati ya watu mahali wako, akibeba baraka, anasikiza, asikie upendo, asikie umoja. Kama hakuna, anapita na hiyo baraka zake, lakini kama iko, anawacha kama ameachilia baraka huko. Kwa hivyo tuwe na upendo kama vile tumeonyeshwa na 75, kwa sababu sisi tumekuja kama marafiki chini ya uongozi wake Brigadier Mshendu, na sio hapa. Hii ni jambo la kuigwa na wengine, because we are also coming from other groups. Hii ni kitu ambaye tumesoma, tunaweza kwenda kuanzisha mahali pengine. Nataka kumshukuru Mungu kwamba mbeleni ilikuwa watu wakiretire wanaenda wakiendaga, lakini siku hizi mambo ni tofauti. Tunamshukuru Mungu, tunaenda tunashukuru hata serikali kwa mambo vile imekuwa, kwa sababu kuna uwezekano watu kuweza kurudiana, na ukirudia mwenzako unasikia furaha ambayo ina kifani. So tuendelee kuwa na umoja. Discipline imesema sisi wote ni askari na tumefika mahali tumefika kwa sababu ya nidhamu. Kwa hivyo wale tulifanya tumefanya. Mwingine akasema hapa kama haukuwa na discipline mambo yako iliharibika, na hata yale mambo tunaongea juu ya hizi, we hauko pale kwa record utapatikana. Kwa hivyo inafaa hasa sana wale ambao wamebaki kwa kazi waweke nidhamu, sio unasikia umetabiriwa hapo, na hiyo utabiri ambayo imetoka inaenda kwa hao wengine wote. So kazi, tushike kazi kwa nguvu, na wakati ikifika wa retirement story, reference story itakuwa nzuri kwako, kama vile unasikia mzee huyu Mwenga tukiongea mambo mazuri na wale wazee wako hapa. Kwa hivyo wakati wa kuweka historia ni sasa, si ni sawa? Mimi sitaki kuongea mambo mengi. Nafikiri wale wengine tumesoma jambo ambaye tutaenda kuenda kuestablish sehemu fulani fulani huko. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana sana, na wakati wa kurudi muende na neema ya Mungu kwa